Alexander TV for professional update.
Nikupiga kabusu. Hii ndio zawadi yetu kwanza kwa ajili ya kaka. Shika kwanza hivi. Surprise! Kaka njoo. Karibu. I say atari te jamani, nani anaweza akajua kama huyu jamaa ndo yeye? Anasikia aibu. Nani?
Hakuna.
Kaa vizuri kaka wakuone. Staff fulani hivi. Amempiga Mwagasombe chini. Ndo mwenyewe huyu. Kaka, mambo vipi? Tunaonyesha ni mfano. Unaona? Jomba. Eno shuke to urushila. Ibu ila ni ya kujifunika hivi. Unaona? Ndio shuka yenyewe. Unaona huko? Ukikapa kitanda. Unaona huko? Natumika lugha zote, lugha zote. Na. Ah, laha. Oh! Nimeota niko Zanzibar jamani. Utakwenda nguruma hivyo. Ah, ndoto njema zamani. Ah, nimepoa. Mimi Wandaba nimepoa. Nimetulia. Ni raha tu. Oh. Oh. Ah. Bismillah, subhanahu wa ta'ala wa akbar. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo ananitaga Maria Sombe. Mbele ya kamera zetu tupo na mama yangu pale, tutamfahamu kwa majina, lakini pia tuko na kijana maarufu sana. Hey, kijana maarufu sana anazoeleka kwa majina mawili. Kuna watu ambao wanamuita Jomba, kuna watu ambao wanamuita Ndaba, ndo jina lake. Leo tutafahamu mengi kwa ajili yake. Ni kijana ambaye ni mtulivu sana, labda watoto tu zile hali za kuwa wanamchokoza na nini. Kwa leo tutapiga naye mastori, leo tutaelewa vitu vingi kwa ajili ya mama na kijana huo. Ah, je, ndio mama yake mzazi au vipi? Leo tutafahamu mambo mengi jamani kupitia Alexander TV na kupitia mama yangu hapa. Kwa watu wengi wanakuwa na zile hali za kusema chambo cha Bernardingo. Mama je vilema, mama je vilema, hamna. Nashindwa kuelewa. Labda tuambiane kitu kimoja kabla sijaenda mbele ya kamera. Jamani, wanasemaga katika maisha usicheki mamba hujavuka mto. Kwa mtoto wa mwenzako muone kama wa kwako. Sisi kama Alexander TV tunakuwa tunawajali watu wenye mahitaji maalum kwa sababu ni mtu kama wewe, amezaliwa kama wewe. Hiyo ni moja. Lakini pia TV kama TV, kwa wale ambao wanaelewa maana ya TV. TV ni taarifa ya habari, hainaga ubaguzi. Hawe nani hawe nani anatakiwa ahojiwe. Kwa wote ambao ataona hii interview basi ajifunze mengi kupitia hivi ambavyo nimeongea hapa. TV inakuwa ni taarifa ya habari. Haijamaanisha eti twende kuhoji muti, twende tufanye hivi, hamna chochote. Nikiamua leo mimi nitacheza na nyasi tu, itakuwa ni nyasi. Leo naongea na mlango, itakuwa ni mlango tu, kwa maana TV hainaga ubaguzi jamani. Kwa naenda kupiga mastori na mama, lakini kabla yoyote tuna zawadi yetu ambayo tunapenda tutawakabidhi, lakini pia tunapenda tuonyeshe watu wa kuwa Alexander TV sisi hatuna ubaguzi, na ndio maana leo mmemwona kaka yangu kwenye muonekano fulani, lakini pia sisi kama Alexander TV tutamubadilisha au tofauti, ili muweze kusema kweli kweli Alexander TV ni kwa ajili ya watu tofauti tofauti. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe na wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Leo ni full story na kaka yetu anaitwaga anko, ukipenda unamuita babu, ya ukipenda unamuita Ndaba. Lakini pia tutaelewa majina Yomba, ya Yomba kwa vitu kama hivyo. Leo tutafahamu mambo mengi, lakini pia tuelewa kuwa kaka yetu kidogo kuongea ni vile ni ngumu sana. Ya Mwagasombe sasa ndo anaenda kuonekana. Nilipenda kidogo niweze kuwapatia, sogea kidogo mama, mashairi kidogo ili tupate kuwa na uelewa katika maisha. Hacha kudharau katika maisha, achana na yale mambo ya kusema kuwa huyu mbona ako hivi. Hamna, bado unazaa wewe, kwa msanii, kwa nani, kwa yoyote yule ambaye anatutazama basi aweze kujifunza kupitia hiki ambacho tutaweza kukifanya hapa. Sisi Alexander TV hatunaga ubaguzi, na ndio maana watu kama na hawa ni watu wetu wa karibu sana. Nikupiga kabusu. Ya, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Amefurahi kama ndo mara ya kwanza kupigwa busu hivi, sijui jangi kwa mtoto wa kike. Mungu wangu maskini. Okay. Ya. Sa mama, kabla tujafika mambo mengi sasa tulipenda kwanza tu tuelewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wimana Beata. Maisha yangu kisi niko hapa nikala na Ndaba, yalikuwa mgonjwa, anaumwa mvunja miguu inavimba mbunza
Funza.
miguu inavimba ngo kuyanza mie kuyanza kule kwao kuje. Sasa hivi tunikala hapa mie ni mie mama yake, ni mie namhudumia kwao, hakuna kunijali, Hakuna kusema hii leo tu tumpatie mama chakula cha mwezi mmoja, kuna kwambia mwanamke rafiki yangu nasema kumapachezi naenda kwao, naenda kuchukua chakula. Ule mama anasema hapana, tumikia Mungu vile vile unatumikia Mungu, hati wewe unatumika Mungu anasali kwa nasaini. Na sasa hivi leo tuko pamoja. Na huyu
Ya, naona hapa mama analia. Hii ni historia ya bwana yetu hapa, bwana Ndaba. Ko leo tutafahamu mambo mengi sana. Leo tumekuja kiutofauti, ni vile ni historia ya kijana wetu hapa. Labda na tuweze kumuulizia kwa majina kidogo kama atapata kuzungumza. Kaka, mambo vipi? Sema tasafi, sema safi.
Tafi.
Uko sawa? Ya, kaka yetu kidogo kuongea kuna mshinda. Ya. Kipindi ambacho tujaongea na tujafika kwenye mambo mengi sana na sijamuulizia
ukitaka ongee mwambie apite kwangu. Yomba mambo ni poa, uko sawa?
Mambo.
Atazungumza. Sawa. Nafikiri labda kwanza kijana angetuletea kwanza ile zawadi yetu ya, kisha ndo tutaendeleza mambo mengine sana zaidi. Mimi naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Alexander TV tunasemaga atupoi atuboi. Ya. Leta tu zawadi hiyo ya nguo hiyo. Vingine acha navyo. Ya. Okay. Hii ndio zawadi yetu kwanza kwa ajili ya kaka. Shika kwanza hivi.
Aya,
Amefurahi sana. Sasa tunapenda kwanza sasa tumtoe kijana wetu kwanza kwenye muonekano wake, tumuingize kwenye muonekano mwingine. Alafu mwingine ndo atafuata baadaye. Ya. Okay. Mtatuvumilia kidogo kwa maana kijana atapata bafu kidogo, lakini tutakata kwa hiyo kawia. Na kisha hapo tutamuona kijana ametoka, amepoa, ako vizuri. Ya. Mshabiki wa Alexander TV tayari kijana ashapata bafu, tayari kijana ashavaa. Ni kwa niaba ya Alexander TV. Kwa ndio wanasemaga usicheki mamba kabla hujavuka mto, kaka yangu. Kwa ukimwangalia kijana kwa muonekano wake, ukimwangalia kijana kwa muonekano wake kwa sasa hivi, walai sijakuambia labda uweze ukafikiri kama ni yeye. Kwa muda kwa sasa badilema, leta zawadi mpatie, atabadilika. Sisi hatunaga ubaguzi Alexander TV. Watu wote tunawathamini, tunawapenda na TV yetu hainaga ubaguzi. Surprise! Surprise! Kaka njoo. Karibu. I say atari te jamani, nani anaweza akajua kama huyu jamaa ndo yeye? Anasikia aibu. Nani?
hakuna.
Kaa vizuri kaka wakuone. Staff fulani hivi. Eh? Amempiga Mwagasombe chini. Ndo mwenyewe huyu. Kaka, mambo vipi?
Ndaba.
Uko sawa? Unaitwa nani?
Ndaba.
Ndaba. Mbona unapendeza sana? Unapendeza sana. Nakubali sana jamani. Ndo kaka yetu. Tayari Alexander TV shamtoa kwenye muonekano mwingine kumuingiza kwenye muonekano sasa wenyewe wenyewe. Kwa usioni mtu tu kwa nje na unamdharau. Ni kijana, ni kaka kabisa. Sema tu ikitokea inatokea, lakini kaka amepoa, ni amefurahi. Akikutana demu hivi ni dada msamani, mambo vipi? Uko freshi? Nimetokea kukupenda. Kakaangu, samani tafikiria kidogo. Unaona mambo kama hayo. Kwa jamani, tuwe na moyo wa huruma jamani. Lakini nawapenda sana mashabiki wa Alexander TV kwa maana mtuangushagi kwa chochote kile ambacho tunakihitaji, yani kabisa. Ni vyetu siwajui majina. Kwa sasa hivi tushakuwa na subscribe kama watu 7,000 na ngapi hivi nadhani, au 20,000 na ngapi hivi. Kwa nawapenda sana na wakubali sana tu, Mungu awabariki.
Yoyote namba anakuwa anashabikia Alexander TV na subscribe, Mungu ambariki mara 100. Kwa support yenu ndio kila kitu. Kama Gasombe ako vizuri, anapendeza, mke anapendeza, watoto wake wanapendeza, ni kwa ajili yako shabiki. Nakupenda sana na kuheshimu sana. Ya, sawa mama, naona tayari kaka yetu ashika kwenye muonekano mzuri. Labda una chochote cha kuambia Alexander TV kutokana na kumbadilisha kaka?
Nashukuru juu kusema Mungu ni mkubwa. Sona Yesu nasema usizarau mwenzako juu uone ni masikini, juu uone ni mchafu. Kila mtu ajipendeza na kuwa mzuri. Si unaona hapa lishakuwa ministry nani mwenyekiti.
Hiyo ni kweli.
Juu ya kupendeza.
Hiyo ni kweli. Kwa sababu kipindi cha nyuma hapo umesema kuwa ulimpokea Bwana Ndaba. Kwa sasa hivi ushakuwa na miaka 16 uko naye hapa. Analala hapa, anakula hapa hapa. Lakini pia kipindi hicho kabisa funza zilikuwepo. Ya, funza zilikuwepo, lakini ulimpokea ukakuwa unazitoa zile funza nini mpaka leo hii.
Namponyesha.
Ndaba akiambiwa piga hivi na anapiga mara, onyesha huku zege. Piga hivi na anapiga mara moja kizamani. Piga na wana. Lakini sasa hivi shakuwa ni kupiga ni kimoja kwa moja kisoda soda, miguu ishapoa.
Kila sehemu.
Mama amefanya vizuri. Kwa nitasema Mungu akubariki.
Na mwe Mungu ababariki jinsi mliko mnafanya.
Ndio.
Hivi mliko mnafanya ni juu ya Mungu, si mweye, ni juu ya Mungu.
Ndio, ndio.
Ni wala batumikisha hivi, mfanye hivi, msaidie abo
Watu wenye mahitaji maalum. Ya, asante sana mamangu. Sawa, tungependa tuelewe labda ni changamoto zipi ambazo unakuwa unakutana nazo kwa kijana wetu hapa.
nini juu hiki kitu mnafanya ni kizuri, ni kitu cha Mungu. Si mumusaulike na mimi si munisaulike, kutuangalia vizuri, kwa tunaamka vizuri kutuangalia, na Mungu anawashukuru.
Ndio, ndio. Ndio. Asante sana mamangu.
Mungu awabariki kwanza mia kwa mia.
Ndio. Ndio. Ya, asante sana dan. Labda ungetuletea kwanza ile kidogo zile zawadi mbili sasa kwanza tuangalie jinsi gani ya kufanya hapa. Oh.
Mtu anagupima akushusha kwa shetani, Mungu anakuinuia.
Ndio, ndio.
Na anasema tapana juu ya Mungu.
Okay. Subiri kidogo. Ya, asante sana mamangu. Mungu akubariki sana.
Na baba bariki.
Asante sana. Dogo leta. Ya, sawa. Hapa kuna mchele huu. Tumeweka makilo tu tujue ni kilo ngapi. Ehe.
Mungu abariki.
Hii hapa mchele huu.
Mungu abariki.
Na hii ndio shuka ya kaka ambayo atakuwa anajifunika hii.
Sawa.
Kaka, shuka hii.
Shuka yako hii.
Ehe.
Nipe nimchungie.
Ya, subiri kwanza. Okay. Na hapa wanasemaga haba na haba hujaza kibaba. Na kutoa ni moyo na sio utajiri. Hapa mtanunua marage. Mna kidogo tu hapa hivi.
Nashukuru.
Ya ko.
Mungu abariki.
Na pia we Mungu akubariki kutokana umekana kijana muda mrefu sana, miaka 16 sio mchezo. Kwa binadamu wa kawaida hawezi kabisa.
Hakuna.
Kwa Mungu akubariki sana tena sana. Kwa sisi kama Alexander TV tuliona tujitolee kwanza kuja kumuona kijana tumbadilishe, lakini pia tulete na msaada wetu kidogo hivyo, na sio leo tu, na siku zingine japo tutakuwa tunaonyesha kwenye kamera, lakini tutakuwa tunakuja. Lakini pia tena kwa yule ambaye ataguswa, jamani, sisi kidogo tushacha haya mazoea tena kuweka namba tutesti asijui kwenye nani, lakini nimejisikia tena mimi kama Gasombe kumwombea huyu jamaa msaada wake, mumsaidie. Kwa hiyo anaishi maisha magumu sana na mama hapa. Kwa hiyo itapendeza sana kwa yote ambaye ameguswa, anaweza katucheki tu kwa namba zetu zile ya. Lakini pia nimepewa ushauri wa kwa mbali kidogo kuwa hata kuna wengine Kifaransa kinaweza kuwa kinawasumbua, labda tu nizitaje tena kwa Kiswahili. Ya 06 83 2 tunaweka pale 10, ile ambayo tunataka DC 10 4 4 5 mwisho. Tena rudia 06 83 2 10 4 4 5 mwisho. Ya, wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa hiyo yote ambaye atajisikia imemgusa atanicheki kwenye hizo namba na atanipata. Lakini pia tena tutakuja kuwakilisha msaada wake tena live, kwa maana sisi tunapeleka kuishi kwa uaminifu jamani. Kwa hapa kuna shuka ya kijana wetu, na hii shuka Nitapenda kuonyesha kwa ishara. Unajua yeye kuongea inamshinda sana. Sasa nitaonyesha kwa ishara. Niletee hiyo nani kijana wangu hapo. Leta hiyo hapo. Tuweke hapo. Unajua nani Mwagasombe iweke hapo. Hey. Sio unakunjua sana. Ya, unajua kidogo Mwagasombe apeleka kufurahisha watu, lakini pia tunaonyesha ni mfano. Unaona? Jomba. Eno shuke to urushila. Ha? Ibu ila ni ya kujifunika hivi. Unaona? Ndio shuka yenyewe. Unaona huko? Ukikapa kitanda. Unaona huko? Natumika lugha zote, lugha zote. Na. Ah, laha. Oh! Nimeota niko Zanzibar jamani. Ah. Ah, tutakwenda nguruma hivyo. Ah, ndoto njema zamani. Ah, nimepoa. Mimi Wandaba nimepoa. Nimetulia. Ni raha tu. Oh. Oh. Ah. Bismillah, subhanahu wa ta'ala wa akbar. Nishakuwa Muislamu tena. Hatari sana jamani. Ah. Kokoriko. Shafika asubuhi. Oh my God. Ya, mimi naitwa MS Mwagasombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi, Umorara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananiitaga Maria Sombe. Ya, enjoy na Alexander TV. Ukipenda kujua kuhost vizuri, pambana Mwagasombe. Nitakufundisha kuhost ndugu yangu. Ya, hizi ndio style hizi. Penda utoboe. Fanya hivi ndugu yangu. Ya, nasemaga Mwagasombe kwa hapa kwetu ndo alfa na omega, funga na kufungua. Ukipenda kumkuta Mwagasombe kwa vipaji vyake vile, lada ujisogeze kwangu nikufunze ndugu yangu, sio lada najitapa. Funga na kufungua ndo mimi kwa hapa kwetu. Kwa mbinguni ndo tunamwachia Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo, lakini kwa hapa funga na kufungua, Mwagasombe unikuti kabisa. Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana watangazaji wetu. Ya, kitu kama na hicho. Ya, hiyo ni mfano kidogo tulipenda tuonyeshe kwa ajili ya kaka yetu. Tunajua kidogo kuongea ongea ile inamsumbua sana. Kwa chukua hii mama. Ya, kwa hii brand ni nzuri sana hii. Sio simu, hii hapa. Hii hapa Alexander TV. Tuna enjoy kwa ajili ya Alexander TV. Sasa mama yangu, okay, labda tusiwe na mambo mengi sana tu. Tusikie neno la mwisho kutoka kwa mama na tuweze kufunga kipindi chetu. Ya, mimi kivyangu kabisa nilikuwa fikiria labda huyu ndo mama yake Ndaba, lakini kumbe familia yake ya iko kule ya, na ukaona kuwa hapa anaishi kwa mama ambaye ni mkarimu, amepewa baraka na Mwenyezi Mungu, kwa hawana wasiwasi na mtoto wao, kila kitu kipo vizuri kabisa bila shida yoyote ile. Sitomwambia kijana neno la mwisho kwa maana yeye kidogo kuongea ni vile inamsumbua sumbua. Ya mama, labda una chochote cha kuambia wale ambao wanatutazama?
Juu kuambia wale ni kushukuru kisi waliko wanakusaidia kutumika neno la Mungu, nao waliko wanakusaidia, Mungu anawapa nguvu. Anawapa nguvu za kukusaidia hivi vyote. Siongee vingi, nashukuru Mungu, Mungu ababariki tu.
Ndio mama yangu. Lakini pia tena tunasema kuwa tuachane na zile kuwa na ubaguzi fulani, au ni Mrundi, huu ni Mbembe, tuachane. Kwa mama yangu nafikiri ni Mrundi na huu ni Mkongomani, lakini leo hii amemtunza. Kwa tujifunze vitu vingi jamani. Mimi ni Twaga MS Mwagasombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Romani Katolika ndio wananiitaga Maria Sombe. Nyuma kamera niko na mwanangu Zege, na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.